Samahani kidogo. Kwa hiyo hapo Zena ni yupi? Ni huyu ama ni huyu?
Hapa Zena ni huyo hapa.
Ah, sawa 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 sawa.
Kwa hiyo mama, huyu ndo mshanganya aloleta barua. Eh? Mimi niliwaambia, mimi sitaki kuolewa.
Jamani, mimi naomba niwaache.
Jamani, hapo palipobakia tena ni kwa familia. Mimi naomba niwaache.
Dada, mimi niwaache. Maana bado sijaelewa juu ya huyu mwanao. Kwa hiyo naondoka, nikirudi nije kupata jibu lililokamilika. Sijui umenielewa. Maana huu ni upumbavu. Maana mgeni anatoka huko karibu nauli zake, anakuja hapa, anakuja kugaili. Si ushenzi wafu, anakuja anaongea habari za kishenzi shenzi. Sasa ndio hivyo.
We baba. We baba we. We baba we. Samani, samani kwa usumbufu.
Na nini tena mama?
Hata hamna shida. Samani, nilikuwa na shida. Sijui unaweza ukanisikiliza hapa au tunaweza tukaenda nyumbani, maana sio mbali na hapa.
Hapana, kwa kwenda nyumbani haiwezekani kwa sababu muda hautoshi. Na leo nikutauka amenivuruga sana mama yangu. Kwa hiyo kama kuna jambo la kuzungumza, mimi nafikiri tumalize hapa hapa tu. Haina sababu kwenda kokote kule.
Basi sawa. Samani, ninaomba nikuulize hivi, mbona pale umenyenyuka kwa ghadhabu alafu umeondoka ghafla? Kwani yule msichana unafahamiana naye?
Mbona sikuelewi? Kwa nini unauliza swali hilo? Na hili ndio limefanya mimi nisemeshia hapa kweli?
Basi baba, samahani. Samahani. Nilikuwa nasema hivi, mimi naomba nikwambie tu jambo moja. Yaani ile familia ulioipelekea barua eti mnataka kwenda kuchumbia pale, kuoa pale. Kwa kweli baba, ile familia haifai, haifai, haifai. Yule msichana ni mcharuko alioshindikana. Tena ni mtoto wa ovyo. Hafai kabisa kuwa na kijana wako. Kingine, yani mimi baba unavyoniona hapa, mimi nina binti yangu. Yaani huyo binti kwanza mstaarabu yule mtoto. Alafu hana baya na mtu, hajui kumjibu mtu vibaya, na nina imani kabisa anaweza kuishi na mtoto wako. Kwa kama hutojali, tunaweza tukatengeneza undugu ili kusudi ili swala tukaliweka sawa.
Sawa mama. Mimi nimekuelewa. Lakini sasa saizi muda hautoshi. Nafikiri nikupe namba zangu. Nitakutafuta, tutazungumza kwa kutosha zaidi.
Ah, sawa, utakuwa umefanya jambo zuri.
Andika namba basi hapa.
Sawa.
06 23 15 20 80.
Asante.
Haya mama, asante sana. Haina shida.
Nashukuru, asante.
Utanitafuta sasa.
Hamna shida.
Usisahau kunitafuta.
Hamna tatizo. Sawa.
Vipi udugu, mbona jisonya sonya? Kwema kweli?
Yaani mwenzako hata sielewi hapa nilipo.
Kivipi tena?
Lile danga langu niliyokuambiaga ndo aloleta barua nyumbani. Yaani mwenzako nimevurugwa hapa. Wewe acha tu.
Kwa hiyo huyo ndo yule baba uliyeniambia ndo danga lako?
Ndiyo. Kwanza namsikilizia leo na kesho, asiponipigia simu namfuata huko huko kwa mkewe. Hey, hey.
Usifanye hivyo shoga yangu. Wewe kama msikilizia atakucheki tu. Alafu vipi huyo mchumba mtarajiwa babu harusi? Ulionana naye?
Yaani simjui hata pua yake hapa nilipo. Kwanza simtaki tu. Yaani mimi nalilia danga langu, ameniahidi simu ya kuparaganya udugu wangu. Sijui umenielewa? Yaani da, nimevurugwa.
Hatari, kumbe mwenzetu tumeidiwa simu.
Ndio.
Haya bwana, mimi ngoja niondoke zangu. Shoga yangu, kwa hiyo.
Haya sawa.
Jamani. Yaani mazabibu wewe ni aje tena leo na furaha nafanya tena kiruke.
Yaani mimi naona wewe una furaha. Furaha ninayo mimi. Hivi unajua furaha ninayo niliyokuwa nayo mimi leo wewe? Kwa taarifa yako tu. Nimemshawishi huyo mshenga mpaka kaingia line. Bibi, hiyo ndoa ya huko mjini unaolewa wewe. Upo?
We mama kweli?
Fa mchezo wewe.
Sasa hiyo sio kubwa kuliko na mimi ndo nakupa.
Aha.
Yaani mama, yani hapo hivyo ninavyoona nimetoka kuongea na Zena huko.
Aha.
Amenipa yani mwanzo mwisho kilichotokea kwenye iko kikao.
Aha.
Yaani fanya kama unaona. Alafu unajua sasa kwa nini kikao hakijaendelea?
Wewe unafikiri mimi najua basi? Wewe mshenga namuuliza. Kwani mwenzangu huko imekuwaje? Mbona pale umenyenyuka ghafla? Yule mtoto unamfahamu imekuwaje kuwaje? Nikaona hataki kunijibu anakuwa mkali. Nikaona mimi kikubwa furaha ya mwanangu tu. Upo? Madhali furaha ya mwanangu imepatikana, shauri zao.
Sasa mimi ndo nakwambia kilichotokea ni tena kilichotokea mama kizito.
Ehe.
Angalia sije nikakwambia ukaja ukaanguka hapo. Mimi bado sitaki kule kujilialea mwenyewe bado. Sio hata kama naswampa lakini kujilia mwenyewe bado. Njoo nikupe kitu hiko. Ndio hivyo mama, nimemaliza. Niko zangu chumbani ukinitaka utani.
Mimi nimechoka jamani, hata sijielewi.
Yaani umezidi mimi. Mimi akili paka na mama.
Mimi hata sichoti maji, nichota wewe mwanao Zena.
Haya, njoo mwambie mwenyewe. Karibu.
Asante, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, jambo. Wajukuu zangu wako wapi?
Wapo huko wanacheza.
Haya, mimi mwenyewe natoka matembezi yangu huko nikaamua nipite hapa nije niwasalimie kwanza. Alafu dada, hivi umegundua kile kilichomtoa mshenga ile siku zile?
Vipi bwana?
Jamani, mtu kama hataki kuolewa, nyie munaye tu mnamng'ang'ania tu mnamng'ang'ania tu jamani. Mimi si nipo.
Kelele hapa na wewe. Siku zote anakuambia bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Utabaki kukaa hivyo na mitoto yako.
Dada. Usimkomeshe mtoto hivyo. Ni sawa anachokizungumza. Yeye kama hataki kuolewa, bora tuongee naye mshenga tumwambie hapa binti yupo.
Huyo Zena yenyewe mimi nimeongea naye. Sijui jomba mtu jaribu naye kuongea.
Hivi hamna kazi za kufanya? Hebu mimi kaeni na ndoto zenu za mchana hizo zisizokuwa na mwisho.
Sasa zamu yako. Umchukue wajukuu zako uende nao zamu kwa zamu. Upo?
Dada, chumba chenyewe unakiona kile kimoja tu. Unafikiria wajukuu zangu mimi naenda kukaa nao vipi?
Utajua wewe. Haya bwana, kwa hiyo mimi naishia hapa. Naona kama nakupeleka vile.
Ni kweli mwenzangu, acha mimi niende.
Wewe ndio hivyo. Lakini endelea kumshawishi.
Kwa hiyo Zena lakini ndo amegoma tu.
Yaani hataki hata kusikia. Si, lakini naendelea kumshauri.
Nicheke kwanza.
Hivi mwenzangu, hivi unajua kilichomuondoa yule mshenga siku zile pale ni nini?
Haka, kwa mwenzangu unajua.
Kwa taarifa yako shoga yangu, nikupe zile za ndani za moto moto. Yule mshenga yule. Yule mshenga yule. Shoga yule mshenga mkweo. Upo? Mkwe wako bibi, kama kuozesha mwanao utaozesha kwa lile zee.
We.
Ah.
Maneno hayo umeyapata wapi?
Wewe habari za kukwambia nani? Umesikia wapi? Mimi hayo mambo hayanihusu. Umuulize mwanao huyo zee na bibi upo. Habari ndio hiyo.
Sawa, mtakujulisha nikiwa tayari. Alafu nimekumisi. Sawa, tukionana basi. Haya.
Wewe naomba tuongee kama mama na mtoto. Na sitaki unijibu kiujeuri. Nataka jibu la swali langu moja tu.
Ongea na kusikiliza.
Wewe yule mshenga ni nani yako?
Mshenga? Kwa nini unaniuliza hivyo?
Usiniulize swali juu ya swali. Naomba unijibu.
Huyu mshenga ni danga langu. Usizubeli.